This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Na leo nataka kushare ya kwamba kila mtu atatembea na moto wake. Kila mtu atatembea na moto wake. Wacha nirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba kile ambacho nimekuwa nikisikia ni ya kwamba revival hii itakuwa more personalized katika watu ambao Mungu amewaita. Na revival hii itategemea sana vile kila mmoja atakavyojibidisha, namba moja, kuelewa mienendo ya Mungu, na hii itafanyika tu kwa sababu ya kukaa chini ya miguu ya mitume. Na pili ni ya kwamba itatendeka tu katika level ya kila moja, vile kila moja ataweza kunyenyekeza moyo wake mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na pia itategemea vile level ya sacrifice ya kila moja, vile ana sacrifice katika mwondoko wa Mungu. Hiyo tu ni utangulizi, pengine yote yale nitakayoongea, lakini tuangalie katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2, na tutaanza tu pale mstari wa kwanza, sababu na Kiingereza hapo wala watusaidie kwa Kiswahili. Wakati ulipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Tunajua vizuri hapa ni wakati Yesu alikuwa ameahidi mitume ya kwamba wakae Yerusalemu, katika Matendo ya Mitume 1, wakae Yerusalemu wasitoke mpaka watakapokujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni representation ya Mungu hapa duniani baada ya Yesu kwenda juu mbinguni. Siku za kwanza Mungu alichagua patriots, watu ambao alitembea nao, aliwatembelea kama Adam na Eve aliwatembelea, kama Ibrahim alimtembelea na kutembea na yeye, Musa alimtembelea na kutembea na yeye. Lakini ukaja wakati dispensation nyingine ambaye Mungu mwenyewe alikuja kukaa na watu wake, ambayo ni wakati wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba mwana atazaliwa na jina lake ataitwa Emmanueli. Hiyo ni kusema Mungu pamoja nasi. Ikafika wakati ambapo Mungu alikuja dunia hii akakaa pamoja na wanadamu. Kama kuna mtu angesema amen. Mungu akakaa, akatembea na wanadamu, akalala nyumba zao, akalia kama vile wanalia, akazaliwa, akagrow. Huyu Mungu akaishi nao, aka experience maisha yao katika personality ya Yesu Kristo. Lakini Yesu alipojua siku zake zimetimia, akawaambia msitoke Jerusalem, mkae hapa, sababu Baba atawatumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu naye ni representation ya Godhead, ya Mungu kukaa pamoja na watu wake ndani ya mioyo ya watu wake. Siku ya Yesu alitembea nao. Siku za Ibrahimu walishukiwa na Mungu. Siku ya manabii walitembelewa na Mungu. Lakini siku ya Roho Mtakatifu sasa Roho akawa anakuja kukaa pamoja na watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hiyo katika Matendo ya Mitume hiyo 2. Lakini what is very important, kila mmoja alishukiwa katika kipimo kile Mungu alimshukishia. Kila mtu alishukishiwa, haleluya, neema ya Roho Mtakatifu.
Hata hapa ninajua ya kwamba kila mtu ana portion yake ya neema ya Roho Mtakatifu. Nataka kusema tena, niseme ya kwamba wandugu na wadada, ninaamini ya kwamba Mungu alipokuokoa ukamkubali aingie katika roho yako, alikuja akakaa ndani yako kama Roho Mtakatifu, na yeye ujimanifest na njia tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Na pia ujimanifest katika majira tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 50 na mstari wa 11, inasema hivi, Isaya 50 na mstari wa 11. Tasoma Kiingereza kwanza. Look all you who kindle a fire, who encircle yourself with sparks, walk in the light of your fire and in the sparks you have kindled. Hallelujah. Nitafikisha hapo ya kwamba tazama ninyi nyote mwashao moto, mjifungiao hiyo mienge, enendeni ninyi katika mwali wa moto wenu. Hiyo ni kusema ya kwamba nimewacha hiyo sehemu nyingine, wacha tudili na ile ambayo relevant kwetu. Basi Biblia inasema ya kwamba kila mmoja wetu atatembea, okay, na moto ambaye amebeba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba kila ambacho Mungu amekuwa akiweka ndani yangu ni ya kwamba kwa sababu kila mtu ana portion yake ya Roho Mtakatifu, kila mtu atatembea na hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine ambacho nataka kulete, ambacho tofauti ya dispensation hii ya Roho Mtakatifu na dispensation ile ambayo ya kina Musa na ile nyingine, ni ya kwamba huyu Roho ambaye Mungu alitushukishia twatakiwa kumshughulikia ili namba moja tumpe nafasi katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa kumheshimu na kumpea nafasi ya kutuongoza katika maisha yetu. Ya tatu, tunatakiwa kumwelewa yeye, kuelewa Mungu ndani yetu. Haleluya. Kuelewa majira yake, kuelewa mienendo yake, kuelewa makusudi yake katika maisha yetu. Wandugu na wadada, unaweza okoka, lakini usipoelewa makusudi ya Mungu na maisha yako, usipoelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako, nimesema mambo mawili: kuelewa Mungu katika maisha yako, kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako. Unaweza kujikuta ya kwamba unakuwa mtu ambaye ameokoka ambaye hana uhusiano mkamilifu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tofauti nyingine ambayo ya majira ambayo tuko nayo ni ya kwamba ni kama yale ambayo Paulo alimwambia Timotheo katika Timotheo wa pili chapter ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili chapter ya kwanza mstari wa 6, tunaona Paulo anaambia Timotheo ya kwamba kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee, stir up karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu nilisema anakaa ndani yetu namba moja ili adhihirishe mapenzi ya Mungu, na anakaa ndani yetu ili aweze kutu empower na karama za Mungu ambazo kwa njia zingine tunaziita karama za Roho Mtakatifu. Hiyo ni kusema ya kwamba matendo ya Mungu yawe yakiendeleshwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa ni kusema ya kwamba sisi tunajikuta kwamba sisi ni agent wa Mungu katika dunia hii. Sisi ni agent wa Mungu katika dunia hii. Sisi kupitia kuwezeshwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tunaendelesha makusudi ya Mungu. Kila ninajaribu kusema ni ya kwamba tulipopokea Roho Mtakatifu, basi tukapokea uwezo wa kiungu wa utendaji. Haleluya. Tukapokea uwezo wa kiungu na tukapokea uwezo wa kiungu. Kupokea uwepo wa kiungu ni kupokea presence ya Mungu, ya kwamba sisi ndio tunatembea na presence ya Mungu.
Na ndio Biblia ina refer hiyo presence ya Mungu kama moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Na kila mmoja, haleluya, umeokoka? Kama umeokoka inua mkono juu. Kama umeokoka, basi kila mmoja wetu ambaye ameinua mkono juu ana sehemu ya presence ya Mungu inayoishi ndani yake. Haleluya. Na hiyo presence ya Mungu inakuwa manifested kama moto wa Mungu ndani yetu. Na tuna jukumu la kuweza kuchochea huo moto. Hiyo ni kusema hiyo presence ya Mungu inaweza kosa kuonekana usipokuwa unatenda mambo kadhaa ambayo nita mention ambayo yatasaidia kuweka huo moto ukiwa unawaka. Na ndiposa pale katika Isaiah tulisoma kila mtu atatembea na moto wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama vile ilionekana siku za Kipentekoste, hata leo kila mtu atatembea ana moto wake. Praise the name of the Lord. Sasa hapa Biblia inasema ya kwamba hizi karama ni huo moto. Sasa ndio Paulo anamwambia Timotheo, chochea. Hii kuchochea ni kuweza kufanyisha kazi hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sio hivyo tu, lazima huo moto Bwana amewasha ndani yako uweze kulindwa, uweze kulindwa. Na njia pengine nitafika pale pa kuweza kuzieleza. Haleluya. Na tunaona uwepo wa Mungu, presence ya Mungu ndani ya watu wa Mungu. Hata mitume walipopokea Roho Mtakatifu, tunaona maisha yao yakigeuka. Haleluya. Tunaweza anza hata hapo katika Matendo ya Mitume chapter ya pili. Kile ambacho tunaona ni ya kwamba baada ya hawa kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro, Biblia inasema akasimama katikati ya watu, maelfu ya watu. Nataka unote ya kwamba hakukuwa na public address, hakukuwa amewatangazia, lakini uwepo wa Bwana uliwavutia watu, kwa sababu ni Mungu ndani ya watu wake akitaka kutimiza makusudi yake. Kwa hivyo ni lazima Mungu angewavuta mahali pale. Lakini nataka tuangalie huyu mtu wa Mungu aliposimama mbele ya watu, akawanenea, akawahubiria, akawaeleza kuhusu ahadi ya Mungu hii ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ama ya Roho Mtakatifu kujaza kizazi hiki tulicho nacho. Na Biblia inasema ya kwamba hawa watu waliposikia akiongea wakalia, wakasema tufanye nini? Biblia zinasema wakadungwa mioyo. Sasa kile tunaona ni ya kwamba presence ya Mungu inaleta hukumu katikati ya watu, inaleta watu kurealize ya kwamba they are not right with God. Inaleta watu kuweza kuwa na shauku ya kupenda kuwa mahali Mungu angetaka hawa wawe. Kwa hivyo these are some of the manifestations za Roho Mtakatifu. Yeye ndio huvuta watu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utaona una attract watu, lakini ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako ndio ambaye ana attract watu akiwa ndani yako. Pia utaona ya kwamba watu wana kiu cha kutaka kujua position ya Mungu ni gani na maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hawa mitume, huyu mtume anapoongea, presence ya Mungu inaweza kuwaka katika mioyo ya watu. Biblia ndio inasema kwamba wakadungwa na haya maneno. Huo ni moto wa Bwana uliokuwa unawaka ndani yao. Tukiendelea mbele, tunaona ya kwamba wakaanza kuhubiri na level ambayo si ya kawaida. Wakaanza kuhubiri na level isiyo ya kawaida. Hiyo ni kusema ya kwamba tunawaona sasa wana level ingine mpya ya kuweza kuunderstand neno la Mungu, na wako katika level nyingine mpya ya kuweza kuarticulate neno hilo katika uwepo, katika uwezo wa kiungu. Hallelujah. Mambo haya ninayozungumza ni matokeo ya maisha yako.
Wakati ambapo utaweza kustir kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ama kuchochea kile Mungu ameweka ndani yako, lazima utaona surrounding yako, environment yako imechange, wale watu ambao wamekuzunguka something is happening. Lazima ndugu na dada utajikuta kwamba unaelewa neno la Mungu na njia nyingine isiyo ya kawaida. Lazima utakuta kwamba unaponena ama unapotenda kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyokuelekeza, ndugu na dada, utajikuta ya kwamba watu wanapokea. Bwana asifiwe sana. Kitu kingine tunaona ya kwamba watu hawa katika Matendo ya Mitume 2 mstari 42, they devoted themselves more to their calling. They devoted themselves more to the calling of the apostles. Tunaona ya kwamba hawa watu wakaanza kupea maisha yao more time for teaching, to learn more. Bwana asifiwe sana. I think I'm still in the part of my introduction. Watu hawa tunaona ya kwamba wakawa na upendo wa kukaa pamoja in fellowship. Biblia inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kumbuka hawa watu ni wale walikuwa wavuvi wa samaki. Walikuwa wavuvi wa samaki. Lakini wakati Roho Mtakatifu alipowashukia, maisha yao yalichange. Kwa hivyo na mimi ninatazamia wandugu na wadada, wakati huu ambapo Roho Mtakatifu anakoroga moto wake ndani yetu, sababu mkorogo huu huanza na Roho wa Mungu. Hauwezi wewe kukoroga kama haujakorogwa na Roho wa Mungu. Yaani kama hujashukiwa na Roho wa Mungu, hauwezi kuwa na kile unachochochea. That's what I'm trying to say. Hallelujah. Na mimi naamini ya kwamba tumeshukiwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo tuna kitu cha kukoroga. Hallelujah. Na basi inafika mahali ambapo Roho Mtakatifu akishatushukia na akishakoroga neema hii ndani yetu, wa ndugu na wadada, unakuta ya kwamba tunapata more zeal ya kudevote katika mambo ya kingdom ya Mungu. Tunapata more zeal ya kujidevote. Tunapata more time ya kulala kesha kama hii. Tunapata more time ya kukaa chini na kufunzwa. Tunapata more time ya kulearn neno la Mungu more. That's what I'm trying to say. Kwa hivyo nataka kusaidia watu wachache ambao wamekuwa wakistruggle, ambao wanaona kama maisha yao yana conflict. Maisha yako hayana conflict, ni mkorogo wa Roho Mtakatifu. Saa ingine unajiuliza, kwa nini navutwa kwa Mungu namna hii? Kwa nini nasikia ninapenda Mungu namna hii? Kwa nini nasikia kama ningependa kukaa kwa Mungu milele? Sawa, huo ni mvuto wa Roho Mtakatifu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Huo ni mvuto wa Roho Mtakatifu. Lazima tujue, wandugu na wadada, lazima tujue ya kwamba kuna kitu ndani yetu cha Roho wa Mungu ambacho Roho Mtakatifu mwenyewe anakikoroga ndani yetu. Anapokikoroga, matokeo ni huo ambao sasa tunaita ni moto wa Roho Mtakatifu ambao unawaka ndani yetu. Katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42 tunaona another level ya moto wa Mungu ndani ya mitume. Nimesema wacha turudie mara ya tatu. Moja ni the level of devotion, okay, to the apostolic teaching, to the doctrine. Ya pili, the level ya commitment katika ushirika. Niseme hivi wandugu na wadada, mkorogo huu haufanyi kazi mahali huko peke yako. Mungu amedesign kanisa kama mwili, na Paulo amefunza hivyo. Amedesign kanisa kama mwili ya kwamba lazima mtu awe attached to another one, sababu wewe ni kiungo na ule mwingine ni kiungo. Lazima uwe attached somewhere ambapo patakusaidia kufunction. Hallelujah. Kwa hivyo majira haya kuna mkorogo huu ambao unaongeza hiyo need, hiyo njaa, hiyo kiu ya kuwa na watu ambao wanasikia vile unasikia. Hallelujah. Majira haya kuna mkorogo wa Bwana ndani yetu ambao kila mmoja wetu anasikia hawezi enda peke yake, anasikia anataka kutafuta. Sasa ndio kuna a lot of shoveling up and down ama walking up and down, kama vile Amos alisema siku zinakuja watu watakuwa na njaa, lakini si njaa ya chakula, watakuwa na kiu, lakini si kiu cha maji. Wataenda kutafuta, they shall stagger, ndio Biblia inasema wataenda kutafuta. Haleluya! Sasa ndio watu wanatafuta visima vya ukweli, kama vile ayala ulilia inapohitaji maji na iko katika jangwa na haina maji hapo, inasikia mvuto ukiwa mbali. Biblia inasema hivyo katika Zaburi ya kwamba inasikia mvuto ikiwa mbali, itakimbia, haitatulia mpaka itafika mahali pale. Leo nataka kuambia ndugu, hata hiyo ni sehemu ya mkorogo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hata hiyo ni sehemu ya mkorogo wa Bwana, sababu Roho wa Bwana ndio anaweka hiyo kiu, ndio anaweka hiyo njaa ndani yetu. Na wandugu na wadada, nataka kuwasihi, ukikorogeka namna hiyo, basi tii, tafuta hicho ambacho moyo wako ambacho unataka, sababu hautatulia mpaka moyo wako ushibishe na hiyo neema. Praise the name of the Lord. Ndiposa majira haya tuko nayo, unakuta kwamba katika age tofauti tofauti kuna passion ambayo unaweza kuinote na njia kubwa, especially in the youth all over the world. There is a great passion ya vijana kuworship Bwana, passion ya kuhubiri Injili, passion katika maombi, passion ya kutembea katika ushirika mmoja. Bwana asifiwe sana. Nataka ujue ya kwamba hii haitendeki tu hapa Mizpah, haitendeki tu hapa Kenya, inatendeka ulimwenguni kote. Sababu Roho wa Bwana amejaa kila mahali, kama Biblia inasema, kama vile maji yanavyojaa juu ya bahari, naye Roho wa Bwana amejaa dunia yote. Praise the name of the Lord. Nilikuwa naongea mambo ya fellowship. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hata pia level nyingine ni ya maombi. Maombi ni kuwa na wakati na Mungu. Unakuta ya kwamba ndani yako Roho Mtakatifu ana raise kiu na njaa. Hallelujah. Ana raise kiu na njaa ya maombi. Na ndiposa hata usiku wa leo tuko hapa. Na ndiposa kila siku hapa Mizpah unakuta watu hawakualikwa, hawakuitwa, hawakuwa compelled, lakini wako hapa sababu wanataka kukaa na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sisi wandugu na wadada lazima tu respond. Mtu anaitwa Ibrahimu, wandugu na wadada, katika Matendo, I mean katika Genesis 12, wakati alipoambiwa toka nchi hii uende katika nchi ambayo nitakupea wewe na ukoo wako, kama hangetii atoke katika nchi hiyo, historia haingekuwa vile tunaisoma leo. I hope somebody has. Lazima yeye mwenyewe angejimobilize. Lazima yeye mwenyewe angejichochea, ajiweke nguvu, ajikoroge. Natumia hizo terminology za kibibilia. Lazima huo moto angeuchochea by preparation. Lakini first thing ni obedience. Wakati alipo obey, akamwambia mke wake, wakafunga virago, wakatoka. Hiyo ni level ya yeye mwenyewe kujimobilize na yeye mwenyewe kujikoroga through obedience. And number two, through moving or acting. Leo nataka kuwa encourage wa ndugu na wadada, lazima uobey mwondoko wa Mungu. Huu mkorogo ambao tumesoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, naona ya kwamba hata kama Timotheo alikuwa nao, lakini Timotheo mwenyewe alikuwa na jukumu la kuweza kuchochea. Paulo akamwambia, ndio uko nayo kwa vile nilikuwekelea mikono, ndio uko nayo kwa njia ya urithi, lakini lazima wewe mwenyewe uweze kufanya nini? Kuchochea. Sasa katika Matendo ya Mitume ndipo tunaona kuja kwao pamoja na kutii kukaa pamoja, kama vile Yesu alisema, ni njia ya kuchochea moto huo. Hii njia Ya kuweza kukaa pamoja na kujidevote maisha yao katika mwito huo wa kimitume ni njia ya kukoroga moto huo. Haleluya. Hii njia yao ya kukaa katika ushirika pamoja na kukaa katika neno, kumega mkate pamoja, ni njia ya kukoroga hicho kitu ambacho Mungu aliweka ndani yao. Wandugu na wadada, siku za leo tunalia moto wa Bwana, tunalia juu ya revival, na mimi nimekuja kuambia revival begins with you. Tunaomba revival itokee wapi? Revival inatokea ndani yako. You are the first line of revival. And what is revival? Revival ni manifestation ya presence ya Mungu. Hallelujah. Ni Mungu wakati ambapo anajidhihirisha ya kwamba yuko pamoja na watu wake. Kama wakati Petro aliposimama akahubiri, kukawa na supernatural stirring in the heart of the people, kukawa na supernatural pricking in the hearts of people, kukawa na supernatural conviction, kukawa na supernatural repentance, moving to repentance of these people. Hapo ndipo ambapo tunaona ya kwamba hata kama ni Petro alizungumza, lakini kulikuwa na nguvu nyingine, kulikuwa na presence ya Mungu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Revival inamaanisha wakati ambapo Roho wa Mungu anarejea tena kutenda ama kukamilisha ahadi zake alizotuambilia, alizotuahidia. Ametuahidia watu kuokoka, lakini kuna wakati ambapo anavuma na mvumo, watu wanaokoka kama mto unavunjika. Kunafika wakati watu wanalilia dhambi zao, wanalia kwa sababu ya dhambi zao, wanatafuta tutapata wapi mwokovu aniombee. Hiyo ni revival. Revival inamaanisha wakati Mungu anajidhihirisha kwa uponyaji. Biblia inasema kwamba katika Matendo ya Mitume wa pili 12:12 ya kwamba Mungu alijidhihirisha katikati ya mitume kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Revival ni wakati Mungu anarejea kudhihirisha promises zake. That's the point I'm bringing to you. Revival ni wakati ambapo Mungu ana release neema ya huzuni ya kiungu ndani ya mioyo ya watu. Ana release neema ya huzuni, watu wanapata huzuni ya kiungu. Huzuni hiyo ndio huvuta watu kwa Mungu. Huzuni hiyo ndio ambayo husaidia watu wa kanisa wasitende dhambi. Huzuni hiyo ndio ambayo husaidia watu wa kanisa waweze kumtafuta Mungu kwa bidii. Huzuni hiyo ndio husaidia watu wa kanisa waweze kuvunja mioyo yao mbele za Bwana kwa njia ya fasting, kwa njia ya kudwell in the presence of God. Praise the name of the Lord. Wakati watu wamefika hiyo level, mioyo yao imefika hiyo level, milango ya kiroho inaanza kufunguka. Hallelujah. Milango ya kiroho inaanza kufunguka, wandugu na wadada, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba moyo uliovunjika Mungu hawezi kuunyima. Moyo ambao ulionyenyekea Mungu hawezi kuunyima. Moyo ambao umevunjika mbele za Bwana lazima Mungu atauonekea. Haleluya. Nataka kuwaambia ya kwamba wandugu na wadada, wakati Roho wa Mungu ametembelea watu, watu hushikwa na hofu ya kiungu. Na hiyo hofu, nirudie tena, ndio huleta repentance. Hiyo hofu ndio ambayo huleta njaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Praise the name of the Lord. Hiyo njaa na kiu, wandugu na wadada, ndio ambayo huweza kuponda mioyo ya watu, ndio huweza kuponda mioyo ya watu na kuibreak na kuinyenyekeza. The result, Ni a broken spirit, result yake ni humility. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo tumefika hiyo level, wandugu na wadada, mioyo yetu inakuwa tayari kuriliziwa mbegu za kiroho. Sasa ile tumefika hiyo level, mioyo yetu inakuwa tayari kuriliziwa mambo kadhaa. Moja ni mbegu za kiroho ambazo soon utaona zikianza kuzaa mazao. Hallelujah. Unaanza kuona watu wana katika maisha yao wana manifestation ya gift za Roho Mtakatifu. Uponyaji, wanapoombea watu, watu wanapona. Hallelujah. Wanapoomba watu wafunguliwe, watu wanafunguliwa. Kama Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, kanisa lilikuwa linaombea Petro akiwa jela. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu ambao already wamekuwa broken mbele za Bwana. Ndio hawa tumesoma Acts chapter 2. Ndio hawa ambao walidevote katika ushirika wa kimitume. Ndio watu ambao waliweza kukorogeka ndani yao, kukawa na hiyo njaa na kukawa na hiyo hali ya kuvunjika mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ndugu na wadada, kitu kingine ambacho nataka kuleta kwako ujue tunapoongea mambo ya revival, ili ya kwamba usiwe ukitafuta ati itakuwa, ati tunaombea. Hapana. Wakati Yesu aliahidia mitume revival, revival ilianza nao hawa. Hawa ndio walijazwa moto wa Bwana, hawa ndio walikorogeka. Hallelujah. Hawa ndio tunawaona katika Matendo ya Mitume wakimove na presence ya Mungu na Mungu akijidhihirisha. Matendo ya Mitume, I mean, no, Wakorintho wa pili 2, 12 na mstari wa 12 tusome. Wakorintho wa pili 12, 12, 12, 12, 12. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba kweli ishara za mtume zilitendwa katikati yenu katika subira yote kwa ishara na maajabu na miujiza. Hapo ndipo naanza kuona hizo mbegu nimezungumza sasa, ndizo ishara za Roho Mtakatifu, ishara za vipawa vya Roho Mtakatifu zinaanza kuonekana katikati yetu, na hii ndio inaleta uniqueness katika kanisa la Yesu Kristo. I'm very excited, wandugu na wadada, that I'm part of this great movement. I'm not looking that revival will come. Hallelujah. Revival is with me. Revival is within me. Revival is with us. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nirudie mara ya tatu. Walipoambiliwa Mungu hakuenda kuleta revival na wale, alianza na mitume. Hallelujah. Wakati tunazungumza mambo ya revival, basi nimemaliza kwa kusema hapo ya kwamba ni wakati hata mahubiri yanahubiriwa kukiwa na ishara na miujiza katika mikono ya mitume. Na mitume ni nani? Ni mimi na wewe. Hallelujah. Ni mimi na wewe. Through us Mungu atajidhihirisha. I believe it in Jesus name. Tunaingia sehemu ya kwamba pale unafanya kazi, Mungu atajidhihirisha kwa ishara na miujiza. Na miujiza sio kuponya watu tu. Kuna wakati nilifunza series ya Roho Mtakatifu hapa Mizpah. Maybe unaweza kuipata somewhere kwa internet katika mahubiri yangu. Nikasema manifestation ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba Mungu akarelease roho wake kwa Oholiabu katika Exodus. Look at Exodus 30. Level moja ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Kutoka mstari 31 mstari wa kwanza. Nawe fanya Exodus 31. Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Roho Mtakatifu ambayo ninawazungumzia sio tu hapa pulpit, ni roho mpaka mashule. The best successful academic people ni watu wenye, watakuwa ni watu wenye kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu ama kujazwa presence ya Mungu. Kama una mtoto kama mimi ungesema amen. Kama una wajukuu kama mimi ungesema amen. Me, I believe ya kwamba genius watatoka kanisani. Biblia inasema ya kwamba nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima, wisdom na maarifa. Mambo ya kutenda, mambo ya kufumbua mambo mapya yatatoka katika nyumba ya Mungu. The sort of revival inasema it starts with you. Where you are, at your factory, at your work. Mungu ataanza kukupea mbinu za kuanza something that nobody has ever started. Look forward to be engaged katika mambo ambayo, wandugu na wadada, hakuna mtu mwingine anashafanya katika familia yenu ama katika kanisa yenu ama katika location yenu. Tutaanza kuona excellency ya hali ya juu kwa wale wameajiriwa. Tutaanza kuona excellency kwa hali ya juu kwa madaktari wakifumbua. Kenya can be a country of discoveries wakati Roho wa Mungu amejaa watu wa Mungu. Anasema ya kwamba sio hivyo tu, hata katika kazi ya ujuzi, mambo ya kazi ya mikono, ya useremala, ya ufuaji, ya nini, hiyo yote Roho Mtakatifu akishakuja inakuja another level. Kama vile mtu wa Mungu anaitwa Simon Peter alipo katika Luka 5, aliporudi kutega samaki, alipokutana na Yesu, kutega kwake samaki kukachange. Mahali pale pale alikuwa anatega samaki, Yesu akamwambia tupa ndoano, akavuna samaki nyingi. The same place ambayo iko kwako, the same person baada ya kuencounter Roho wa Mungu through Jesus akawa changed. Oh, hallelujah. Kwa hivyo nataka ujue ya kwamba Roho wa Mungu ambaye ninazungumza sio tu roho hapa katika pulpit. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa ile Paul anasema chochea kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako ama kile kiko ndani yako. Wengine hawatachochea tu kuongea kwa lugha, watachochea karama ambazo ni za utendaji, watachochea karama ambazo ni za hekima. Hallelujah. Watachochea karama ambazo zitawafanya kuwa maprofesa. Watachochea karama ambazo zitawafanya kuwa wafumbuzi. Magonjwa ambayo yanasumbua watu, hawa watakuwa ndio ambao Mungu atawapea hekima ya kufumbua. Kama kuna watu wangesema amen. Hallelujah. Kwa hivyo ndugu na wadada, nataka kusema ya kwamba, nirudi nyuma kidogo, lazima tujibidishe katika kutii Mungu, obedience, kutii Mungu kama Ibrahimu. Warumi 4 na mstari wa 18 nasema Ibrahim aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Basi neno la pili ni hilo la kutarajia. Lazima wandugu na wadada tutarajie the supernatural at this time. Si kuomba tu, lazima tutarajie God do something, he will do something somewhere. Hallelujah. Katikati yetu natarajia kuona Mungu akitenda mambo makubwa, ndugu na wadada. Hiyo ni njia nyingine ya kukoroga hicho ambacho kiko ndani yetu. Ninatarajia wandugu na wadada kuona watu wakiinuliwa na Bwana. Natarajia kuona watu wakiwa empowered na Bwana. Natarajia kuona watu wakimove na dimension ambazo si za kawaida katika uwepo wa Mungu katika maisha yao. Ninatarajia wandugu na wadada kuona maisha yako yakitembelea katika ishara na miujiza. Nisema ishara na miujiza sio kuponya tu, lakini unaona kwamba mtu anatokea analipa all your academic up to pale utawezana nayo, sababu umeexcel mpaka amevutwa ili aweze kusimama na wewe na masomo yako. Hallelujah.
It will happen. It will happen. Mtu anakutana na mtoto wako, anamuuliza kwa nini hauko shule? Mtoto anakuna kichwa, anamwambia twende, anamlipia hiyo shule yote. I have seen this happening, but I expect more greater things to happen. Wandugu na wadada, wakati mkorogo huu unaendelea mbele, uta affect maisha yako na njia nyingi sana. Uta affect maisha yako na njia nyingi sana sana. Praise the name of the Lord. Yatakuwa ni majira ya furaha. Lazima tutarajie Mungu bila kumhesabia masiku. Lazima tumtarajie Mungu, wa ndugu na wadada, bila kumlinganisha. Lazima tumhesabie Mungu, I mean, lazima tumtarajie Mungu kwa sababu ya neno lake alilolisema. Kwa hivyo tuna kazi ya kujikoroga kuweza kujua Mungu anasema nini ama amesema nini. If we want to enjoy this dispensation, wandugu na wadada, lazima tujuane na Mungu vizuri. Lazima tujue ahadi zake vizuri. Lazima tuwe committed kama kanisa hili la kwanza, devoted into the apostolic. Lazima tuwe devoted into the fellowship. Haya sio majira wa ndugu na wadada, kama wewe ni mwombezi unatembea tu peke yako, ama mnatembea tu wawili, ama mnatembea watatu, bila kuwa attached na higher authority ambayo ni channel ya Mungu ya kuweza kurelease baraka zake katika maisha yako, na channel ya Mungu ya ku-uplift kwa njia ya kukunenea kinabii juu ya maisha yako. Hallelujah. People who can speak into your life. For example, now you may have come to Mizpah the first time. I'm a senior authority ya kiapostle. Haya mambo ninaongea yanaku uplift. It is God who caused you to be here. Sasa unasikia macho yako yanafunguka. Ule moto umekuwa ukikusumbua, sasa unaanza kuelewa what is happening. Wandugu na dada, nataka ku encourage, let's continue with the fellowship Bwana. Sababu Bwana hutembelea watu wake wanapokutana. Mungu alikuwa anaambia Musa, ambia watu wakutane. Wakishakutana nitakuja kuwatembelea. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume pale tulisoma, wote walikuwa pahali pamoja wakiomba pamoja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa hapa lazima katika hali hiyo tuwe na matarajio, na matarajio hayo yanatokana na vile tunamjua Mungu. Hauwezi kuwa na matarajio na kitu ambayo haujui. Ibrahim alijuana na Mungu, alikuwa amesikia Mungu. Na hapa katika Warumi 4 mstari wa 18, hiki kitu ambacho inasema alitarajia, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Nini hiyo? Alikuwa anajua nini hiyo anatarajia. Biblia inasema hapo chini ya kwamba, I think mstari wa 19, hata Ibrahimu akijua tumbo la Sara zimekufa na yeye mwenyewe amekuwa mzee hawezi kupata mtoto, lakini hakusita kwa imani, sababu kuna kile alisikia, kuna kile alijua. Wewe utakuwa na taraja kwa nini? What do you know? What do you know? Kuna mambo mazito ya ufunuo ambayo unatakiwa kujua. Kuna mambo mazito ndugu na dada, tunapoendelea pamoja, kutembea pamoja kama waombezi, kama jeshi la Mungu. Kuna mambo Bwana atayotufunulia, kwa sababu inaonekana ya kwamba wale ambao wana submit in obedience kwa Mungu, hawa ndio Bwana hujifunua kwao. Can I repeat that statement again? Wale ambao wana submit kwa Mungu na wananyenyekea kwa huyo Mungu na wanamtafuta kwa bidii, hawa ndio ambao yeye hufungua moyo wake. Mungu huweza kufunua siri zake kwa wale tu ambao wamtafutao kwa bidii. Mungu hufunua siri zake kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Kama Mary of Bethany hakukaa chini ya miguu ya Yesu, hangeweza kupokea ujazo wa kipekee. Dada yake Martha alikuwa busy, alikuwa busy kwa mambo mazuri, lakini ni mambo ambayo haina faida kwa wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa amefika kwao na ilikuwa ni wakati wao wa kupokea mkorogo huyu wa Roho Mtakatifu. Haleluya, kama mitume wa Yesu Kristo. Kwa hivyo chunga, ndugu na dada, usiwe uko busy kwa mambo ambayo hayana faida katika ufalme. Chunga usiwe so busy and so close kwa Yesu, lakini you are very busy such that you miss out the opportunity, sababu hatakaa hapo milele. Character ya Roho wa Mungu Hakaagi hapo milele, lazima ata move to accomplish something else, sababu Mungu ni progressive, if you know what I mean. Akifanya hii akai hapo, atafanya hili. Na mambo ya Mungu ushikana kama nyororo. Akifanya hii anashikanisha na hii. Sasa uko hapa, sijui vile ulikuja, ni Mungu alikuleta. Sasa ni segment ya nyororo fulani, lazima utaunganishwa na nyororo ingine somewhere else, either here or somewhere else, katika ufalme huu wa Mungu, for you to get to where God wants you to be. Usipokuwa mwaminifu na segment hii, hauwezi pata hiyo nyingine. Zaburi 27 mstari wa 4, Daudi anasema kitu kimoja ambacho ninachokitafuta, one thing I desire and one thing I seek, nipate opportunity ya kukaa mbele za Bwana. Hiyo ndio kitu ile Daudi alikuwa anatafuta sana, time ya kukaa chini ya Bwana ili aweze kujitazamia uzuri wa Bwana, ili aweze kujazwa na uzuri wa Bwana, ili aweze kuhudumiwa na presence ya Mungu. Kwa hivyo itahitajika kama mitume tuweze kutulia katika ushirika ule ambao Mungu ametuchagulia. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo ninataka kulitaja ni ya kwamba hii taraja kama ile mtu wa Mungu alikuwa nayo Ibrahimu, ndio ambayo ilimsaidia wakati wa shida, wakati wa upepo unapovuma, wakati promises zilikawia. Kujua taraja hilo, kujua Mungu vile alisema, ikajenga taraja ndani yake. Haleluya. Hiyo ikampea msimamo imara. Waombezi wengi kwa sababu hawana msimamo katika ushirika na hawakagi katika msimamo ambao ni wa ushirika na Mungu, basi wanakosa msimamo. Wakati wa upepo ukija, wanakosa kusimama. Wandugu na wadada, hata kama Mungu amenena, miaka ilienda kwa Ibrahimu. Hata sisi hata kama Mungu amenena, miaka inaweza enda, taabu inaweza tokea, upingamizi unaweza tokea, lakini kama unajua kile Mungu alikuitia, haleluya, utasimama imara. Ibrahimu alifanya nini? Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Nataka kusoma hiyo line nyingine. Haleluya. Biblia inasema nini? Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. The point hiyo nyingine nilikuwa nataka kusema wandugu ni ya kwamba hii taraja ni kama an anchor ambayo inakusaidia you hold firm. Hii taraja ni kama nanga, inakusaidia to hold firm. Una kile unajua Mungu alisema, una kile unatarajia, una kile umeamini, una kile umetarajia, inakusaidia kusimama imara. Waiting upon God, ili ya kwamba hicho alichosema kitatimia. Kwa sababu ya Ibrahimu kusimama kwa imani na kungojea kwa matarajio yale Mungu alikuwa amesema, basi akaweza kuyapokea. That means Mungu angesema Ibrahimu awe na imani, lakini akose kuwa na tarajio na akose kungojea, basi hangepata. Ole wetu, ni watu wangapi leo huwa wanalia kwa sababu at a point in their life wali disconnect. At a point in their life wali miss out to be where God wanted them to be. At a point in their life, wandugu na wadada, watu hawa walikosa kungojea Mungu kwa matarajio. Ibrahimu alingojea hata kama miaka ilifika mwisho ya kuzaa, alingojea akiwa na matarajio. Leo ninaomba katika jina la Yesu, kusiwe na mtu wetu ata miss up kwa sababu ya kukufa moyo. Ninaomba katika jina la Yesu, sababu najua Bwana ametuambilia mambo makubwa. Bwana amekuambilia mambo makubwa.
Katika huwa revival kuna mambo makubwa. Hii revival inakuja ku uplift your life, inakuja ku uplift nyumba yenu, inakuja ku uplift kazi yako, inakuja ku uplift masomo yako, inakuja ku uplift maisha yako na kuyaleta level nyingine. Inakuja ku release, wandugu na wadada, ahadi za Mungu katika maisha yako. Ninaomba usikuje ukavunjika moyo. Ninaomba, if you know what I mean, lift up your hand in the mighty name of Jesus. If you don't know, weka mkono wako chini. Bara ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba kusiwe mtu atakufa moyo kabla siku zile hazijatimia. Ninaomba katika jina la Yesu. Rapakarabo. Mungu alikuambilia, Mungu alisema, hata kama huna full picture, lakini Bwana amekuita. Naomba huo moto ulio ndani yako usije ukazimika kwa kuvunjika moyo, usije ukavunjika kwa kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu. Rapakarabo. Mungu alikuambilia, Mungu alisema, hata kama huna full picture, lakini Bwana amekuita. Naomba huo moto ulio ndani yako usije ukazimika kwa kuvunjika moyo, usije ukavunjika kwa kuvunjika moyo katika jina la Yesu. Ninaomba hicho kitu Bwana alihitaji kutenda katika maisha yako isije ikazuiwa na wewe kukosa kuondoka katika ushirika, na wewe kukosa kuwa pamoja na watu ushirika ule ambao Bwana amechagua kuja kukutembelea. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Nasema hivi, obedience ni kama petroli hivi ambayo inakaa ikichoma hicho kitu Mungu aliweka ndani yako. Hiyo moving in obedience, it sort of blows out that fire like a catalyst. Hiyo obedience ndio ambayo humfurahisha Mungu, kama Biblia inavyosema katika Samueli wa kwanza 15:22. Bwana hafurahishwi tu na sadaka za kuchoma, za kuteketeza, lakini anafurahishwa na moyo wa kutii. Haleluya. Kutii nilisema ni kama nanga, hiyo ndio inakusimamia. Kutii ni ukweli ambao umeusimamia. Rather ningeput namna hii, kutii ndiko ambao kunashikilia ukweli ambao Bwana alizungumza ndani yako unapoendelea kumngojea. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wandugu na wadada, lazima tuwe kama kanisa la kwanza, lazima tuwe kama Ibrahimu, lazima tuwe kama kanisa la kimitume ambalo liliendelea kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Tunaona kanisa la Antiokia katika Matendo ya Mitume 11, wakati ambapo Barnaba alitumwa akaja akaona hilo kanisa, neema ambayo inafanya kazi. Neema hiyo tunaona ya kwamba wakaikalia chini. Tuangalie Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 11, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25. Turudi hapo nyuma, nataka kusoma hapo nyuma, ngoja nifungue yangu. Mstari wake wa 23. Naye alipofika na kuona neema ya Mungu akafurahi.
Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa moyo wote. Nilikuwa najiuliza nini hicho aliona huko. Chapter ya 13 inatuonyesha kile ambacho aliona huko. Mstari wake wa pili inasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, that is worship, na kufunga, that is fasting, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Hapa tunaona kanisa hilo la Antiokia lilikuwa ni kanisa tunaweza sema katika level yetu ya kukutana, kumwabudu Bwana, kukutana na kuwa na wakati ya kufanyia Bwana ibada na kufunga. Basi tunaona ya kwamba kanisa hili lilifuata principle ile ya Matendo ya Mitume chapter ya pili, kuwa katika ushirika wa kimitume. Nataka kurudia yale nimesema kwa njia nyingine nikitumia scripture hii. Niseme ya kwamba kanisa hili la Antiokia tunaona vile walivyokoroga moto wa Mungu uliokuwa ndani yao, ni kwa njia hiyo ya ushirika, kumwabudu Bwana. Lakini hali ya kumwabudu Bwana ilikuwa ni hali si ile ambayo tunaenda kanisa dakika mbili tatu, tumeimba wimbo moja mbili. Waliishi katika kumwabudu Bwana, waliishi masaa na masaa na masiku, kwa sababu tunaporudi nyuma katika chapter ya 11, chapter ya 11 mstari wa 25, mstari wa 25, 26 rather, tunaona hata alipokwisha kumuona akamleta, yani ni Barnaba alipomuona Paulo akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kufundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kile ninaona hapa ni ya kwamba hali hii ya kukoroga ilikuwa ni ya kukaa, walikuja wakakaa pamoja hapo Antiokia. Mnajua Paulo alikuwa amenenewa na Mungu na Yesu, amekutana na Yesu katika Matendo ya Mitume chapter ya 9. Akaambiwa ya kwamba atakwenda kuhubiri katika mataifa, lakini haikutendeka sababu ya shida nyingi. Lakini alipokuja katika ushirika, tunaona mkorogo wa kipawa chake ama moto wa Mungu uliokuwa ndani yake, ambao Roho wa Mungu alinena akasema Paulo ni chombo chake cha kwenda kwenye mataifa. Huo ni commission ya moto wa Mungu ndani ya Paulo, lakini hakuwa ukifanya kazi mpaka walipokuja Antiokia wakakaa pamoja. Biblia inasema kwa mwaka mzima. Kwa hivyo kile ambacho naona hapa, njia nyingine ya kukoroga ambayo Biblia inatuonyesha ya kwamba wakati Biblia inasema katika chapter 2 wakakaa pamoja katika ushirika, si kukaa ile technical, ni kukaa kwa kujitambulisha, ni kukaa kwa submission, ni kukaa ukiwa na shauku na mtiririko wa Roho Mtakatifu katika ushirika huo. Hallelujah. Ni kukaa bila kuuliza ni lini nitafunguliwa. Ni kukaa, wandugu na wadada, bila kuhesabia Mungu masiku. Moto wa Paulo ulikorogeka kwa sababu alikuja akakaa Antiokia. That's maybe the major point. Wakiwa na Barnaba. Na sasa ndio chapter 13 unasikia Roho Mtakatifu anasema nifungulieni Paulo na Barnaba waende wakafanya ile kazi niliwaitia. Katika kanisa hilo Biblia inasema kulikuwa na manabii, kulikuwa na walimu. Hiyo ni kusema ya kwamba watu walikuwa wanahudumiwa na Roho Mtakatifu katika kanisa hilo. Kulikuwa pia na walimu wa kufunza neno katika kanisa hilo. Na hapo ndivyo kipawa cha Paulo kikawa kinakorogeka. What I want to bring to you ni ya kwamba kila mtu ambaye hajaweza kupata ushirika wake wa kiroho. Unaweza kubelong to a church, a denominational church, lakini iwe ya kwamba, and this is what I'm going to say is very serious, lakini iwe ya kwamba your kanisa haina spiritual capacity ya kukupropel, haijapewa neema ya nguvu ya kukoroga hicho kitu cha Mungu kiko ndani. Na nasema hivi with a reference to Paul, sababu Paul alipoitwa akaingia Damascus. Biblia inasema akaingia Damascus. Alipoingia Damascus na mara moja akaanza, hiyo iko chapter 9 verse 20. Mara moja akaanza kuhubiri, lakini muda si muda, katika verse 23 Wayahudi wakaanza kukorogana, wakaanza kumpangia vile watamuua. That means huo ushirika wa Damascus haukukuwa mahali pake pa kukorogewa hicho kitu kilikuwa ndani yake. Haleluya. Aliokolewa na wandugu na wadada wakamtorosha, akakuja Jerusalem. Mstari wa 26, chapter 9 mstari wa 26. Alipokuja Jerusalem, mitume wa Jerusalem wakaogopa, sababu wakasema ni yule alikuwa anaua. So my summary hapo ni ya kwamba hata kanisa la Jerusalem haikukuwa mahali pa Paulo kupata mkorogo wa kipawa cha Mungu ama moto wa Mungu. Hallelujah. I want to say hata mimi, I know this, I'm telling from a pure heart. Wandugu na wadada, when it came to time, God's timing, kwa sababu ya level ya maombi kule alikuwa anataka kunipeleka, nilijikuta ninaungana na watu wengine, wengine walikuwa ndio wa kanisa yangu, lakini hata watu wengine na madhabahu mengine yale ambayo yalikuwa na kile kitu Mungu alikuwa anatafuta. I know this is a very serious thing I'm talking about. We need to pray. You need to pray. And the time you spend at Mizpah, you need to pray. Ni nini Mungu anataka ukorogeke? Ni nini hicho? Sababu kile ninaleta ya kwamba njia nyingine ya kukoroga hicho kitu ndani yako ni ushirika ule ambao unakaa nao na watu wale wamekuzunguka. Spiritual capacity yao na spiritual commission yao. Lakini Paulo, nirudie tena, Jerusalem haikumuusher out. Kanisa la Damascus la Wayahudi halikumuusher out, lakini kanisa la Antiokia ndio lilimuusher out. Alipokuja kule, nimesoma, akakaa mwaka na kina Barnabas wakisoma neno, wakijifunza neno, wakiomba, wakihudumiwa na manabii na walimu, wakimtukuza Bwana. Haleluya. Si wakiomba. That was not time to beg God, because already it was there. Where we are, there are things that you don't have to beg God because you have them. There is a portion of the fire of God. You have it. What now it only takes you to be connected with the right people at the right place, at the right season, so that the Holy Spirit anaweza kukuusher out. Sababu huo ushirika, hayo maombi na huo unabii unatolewa na neno hilo linatolewa, linaanza kubuild a power that will catapult you, ikutoe hapo, because wengine wetu misingi ya udini inaweza kuwa imetushika, na saa ingine, for example, sisi hapa kwetu sisi ni watu wa maombi. Kwa hivyo ukituambia kwamba umeitwa na Mungu sijui uende missionary, tutasema tutakuombea, lakini saa ingine hatutaenda na wewe. Lakini kuna wengine ni wa missionary. Kwa hivyo sisi tutakuombea. Ndiposa kanisa la Antiokia liliombea nani? Paulo. Mungu asema ombeeni Paulo ili kile kilicho ndani yake kikorogeke kiweze kufanya nini? Lakini the thing is, alikuja akakaa huko mwaka mmoja kwa huo ushirika. Kwa hivyo njia nyingine ya hicho kitu cha Mungu kukorogeka ni to be with the right people at the right place. I repeat again. Hii Tegemea sana neema ya kiungu vile itakavyokusukumia, inategemea sana neema ya Mungu vile itakushikanisha. Kwa hivyo leo ninajua without apology, kuna watu ambao wana vipawa vikubwa, wana moto mkubwa ndani yao, lakini sababu hawajakorogeka enough, ama huo moto haujachochewa enough na ushirika, haujachochewa enough na kujibwaga mbele za Bwana, kama vile nilisema, ili moyo wako uvunjike mbele za Bwana, haijachochewa enough, wandugu na wadada, ili ya kwamba power ya Roho Mtakatifu iweze kukung'oa katika mizizi kule ulizaliwa. Sababu tunaweza kujikuta tumefungwa na imani ya kule tulizaliwa, na laana ya kule tulizaliwa, hewa ya environment ya makao, ya ndoa zetu ina kule tulizaliwa, inaweza kuwa ni kizuizi. Itahitaji moto ambao unachoma. Haleluya. Ilihitaji moto wa Antiokia uchome maisha ya Paulo na imung'oe misingi ya udini wake, imugeuze perspective ya maisha igeuke, objectives za maisha zigeuke, masomo yake yapinduliwe, yaanze kutumiwa katika kingdom. Wandugu na wadada, kuna kazi kubwa Roho Mtakatifu anatufanyia. Kuna shughuli kubwa ya Roho Mtakatifu ambapo anatushughulikia saa hii, ametuleta pamoja. Please wandugu na wadada, ni juu yetu kusubmit kama Paulo wakakaa huko mwaka, akakubali kukaa chini ya mitume, manabii. Chapter 13 inasema kulikuwa na mitume, kulikuwa na manabii, kulikuwa na walimu. Watu wengine they never rest anywhere. They don't give the Holy Spirit time to work on their ground. They don't give the Holy Spirit time to stir up hiyo kitu iko ndani yake in a supernatural way. Sababu ya Paulo ilikorogwa in a supernatural way kwa kupitia Barnaba alipoenda akamleta. Huyo ndiye Roho Mtakatifu alitumia akamleta. It takes wisdom ya Mungu ya kuconnect the right place for your life. Hallelujah. Leo ninaomba katika jina la Yesu, moto wa Mungu ulio ndani yako uweze kuchochewa na njia ya Mungu ile ameandaa katika jina la Yesu, uweze kuchochewa in the mighty name of Jesus. Kabla tujaomba, look out for this book. It's a big blessing. Fanning the Spiritual Fire for Revival. Hapa Mizpah, kila mwombezi have this book as a handbook. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia ndugu na wadada, we don't live in an empty world. We live in a very active spiritual life. Mbinguni inaangalia, inatazama, inangojea ione, kama siku ile Musa aliona kichaka kinaungua, akasema nitageuka niutazame maajabu haya. You must realize kuna maajabu yanatendeka within us. Please, omba Bwana akufungue macho ya kiroho uanze kuona nini inatendeka. Wandugu na wadada, ninaomba Mungu kama vile Paulo aliombea Waefeso, macho yenu ya roho yaweze kufunguka. Anza kuona makusudi ya Mungu na maisha yako. Biblia inasema nawaombea, kitabu cha Waefeso 1:18, 17, 18, 19. Nawaombea ili ya kwamba Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo ape ninyi roho ya hekima muweze kufanya nini? Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tuendelee kidogo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, mjue matumaini ya mwito wa Mungu. Kila mtu amebeba matumaini ya Mungu. And that's a preaching of another day. Kila mtu amebeba matumaini. Paulo hata alipokuwa anaua watu alikuwa amebeba matumaini ya Mungu. Barnaba alikuwa amebeba matumaini ya Mungu. Saa ile Petro alikuwa anatega samaki kabla hajakutana na Yesu, alikuwa amebeba matumaini ya Mungu. Wandugu na wadada, ninaomba this time ukorogeke, uweze kuchochewa na Roho Mtakatifu. Ninaomba katika jina la Yesu, kwa njia zote zile Bwana ageuze mawazo yako.
Kama vile aligeuza mawazo ya Musa akasema nitajiangalilia maajabu. Leo anza kuona mbele yako Mungu amekuambilia mambo makubwa. Angalia mbele yako ndugu na dada. Siku waste una waste time katika maombi. Siku waste wakati unawachwa hapa watoto wameenda kulala, unawachwa hapa unaomba, unawachwa hapa unalilia Bwana. Kuna kitu kitafunguka. Wakati wako wa Antiokia utafunguka. Wandugu na wadada, nataka kusema ya kwamba it shall never be the way it is always. Haitakuwa ngumu vile utaona. Paulo alitembea akikataliwa mpaka na washirika. Haitakaa miaka yote ukikataliwa na watu. Paulo alitaka hata wakapanga kumuua. Watu wametaka hata kuua kipawa chako. Haitakuwa hivyo milele. Una siku yako. Una siku yako ya kuwa release katika uwepo wa Roho. In the mighty name of Jesus. Simama kama unaniamini. In the name of Jesus. Haukuletwa hapa bure. Uliletwa hapa kwa makusudi ya Mungu. In the name of Jesus. Shakarabolaba shalaba. Naomba katika jina la Yesu uanze kukorogeka. Kama kuna jambo ambalo linakataza, kama una watu umefuatana nao wanakataza, nguvu za Bwana zikoroge maisha yako leo katika jina la Yesu, na kuondolea ushikamanufu huo katika jina la Yesu. Oh, ninaomba in the mighty name of Jesus, kitu chochote kinaweza kataza uwepo wa Bwana ufanye kazi, kinaweza kataza nguvu za Mungu zifanye kazi, kinaweza kataza Bwana akutumie na njia yake. Oh, kitu chochote kinaweza zima moto wa Bwana. Kitu chochote kinaweza zima moto wa Bwana leo katika jina la Yesu. Inua mkono wako, ninakipasua, ninakiharibu, ninakiondoa. Rapakaraba, repelebe, raparaba shalaba. Ninakiondoa in the mighty name of Jesus. Situation yoyote ambayo inaweza kuwa inakataza rehema za Mungu zikoroge moto wake ndani yako, nasema leo zianze kuyeyuka, zianze kubomoka, hiyo milima ianze kubomoka in the mighty name of Jesus. Anza kuombea moyo wako, anza kuombea moyo wako, anza kuombea moyo wako, anza kuombea moyo wako, anza kuombea moyo wako in the mighty name of Jesus. Anza kuombea moyo wako. Omba moto wa Bwana ukushukie, omba moto wa Bwana ukushukie, omba moto wa Bwana ukushukie, omba moto wa Bwana in the name of Jesus. Omba huo moto ule uko ndani yako uanze kukorogwa, uanze kukorogwa, uanze kukorogwa, uanze kukorogwa. Rapakaraba repelebe shalaba repelebe shalaba rapakaraba repelebe. Leo ninaomba kama Isaya, anza kutakaswa, anza kutakaswa maneno ya mdomo wako, anza kutakaswa midomo yako ianze kutakaswa, miguu yako ianze kutakaswa, mikono yako ianze kutakaswa, kikao chako kianze kutakaswa na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu. Rapakaraba repelebe shalaba repelebe roporobo shalaba rapakarobo rapalaba sakarabo rapakarabe shantalaba selebe rapalaba setelebe. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.